Ni mwanao pekee.
Da,
Najua unampenda na ni rafiki yangu pia. Naumia baba.
mimi naumia zaidi mwanangu, mimi naumia zaidi.
Kwa nahisi kati ya hao wachumba kuna mmoja ambaye kamfanyia vile, kwa sababu wale wachumba wote walikuwa wakimpigania.
Kitu gani tena hiki? Wewe wewe, toka hapa, toka!
Tena vipi?
Uchizi yule, uchizi. Haya, kweli ulichokisema mwanangu inawezekana.
Kubwa.
Uchizi ametokea wapi eh?
Hata sielewi.
Ametokea wapi uchizi?
Na mimi ndo maana nazidi kukusisitiza babangu, nenda kwa waganga.
Sawa, sasa mimi sijui kwa waganga nianzie wapi. Wewe una mtu yeyote unayemjua ambaye anaweza kutusaidia? Ah, tunafanyaje? Wewe unamjua mtaalamu yoyote ambaye anaweza kutusaidia hili tatizo?
Mimi namjua, na kama utakuwa tayari
Sawa, mimi niko tayari mwanangu.
mimi nitakupeleka.
Siwezi vumilia mwanangu aumie vile alafu mimi niseme siko tayari. Hata kama shamba nitauza, hata kama nyumba nitauza, nihakikishe mwanangu anapata afya yake.
Fanya hivyo baba.
Msaada kabisa pale kanisani.
Kwa namna ninavyoona, lazima mzee nimsaidie. Huyu binti amekuwa ni wa kanisani muda wote, kwa hiyo siwezi kuruhusu taarifa nilizozipata, hawezi kwenda kwa waganga. Ni lazima tutumie kanisa. Bwana Yesu yupo, Mungu yupo, anaweza. Katika maandiko yake matakatifu tumekuwa tuna ahadi nyingi kuhusu ukombozi wa watu wanaokaribia kupotea, na binti wangu lazima nimkomboe na lazima nimshauri mzee Kapote.
Amen.
Umeelewa? Mtu anayejitoa anashinda kanisani, anaomba. Ni kipindi hiki kidogo alichoenda Uarabuni, lakini mara nyingi zote amekuwa anahusika vizuri. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo,
Ni kweli. Naam.
kama kanisa tuko nyuma yake,
Amen. Amen.
tunamweka mbele za Mungu wakati wote, na ninajua kabisa kabisa Bwana Yesu atahusika katika jambo hili.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uwe na amani, ufanye vizuri kabisa.
Amen. Amen. Sawa.
Kitu ambacho labda nitahitaji, usije ukatoka katika hali ya kumwombea.
Kweli.
Hali ya uchizi of course, na sisi kama kanisa limetushutua, umeelewa?
Kweli. Ndio.
Lakini mimi najua palipo Mungu anasema kwake yeye ahadi zake ni za kweli.
Mungu ni mwaminifu.
Yeye anasema kwake hakuna kigeugeu.
Ni kweli.
Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Mimi nina uhakika Rozi, Baba Rozi ataenda kupona katika jina la Bwana Yesu.
Milele amen.
Hatujawahi kushindwa na hatutoshindwa.
Amen.
Changamoto zipo wakati mwingine kwa kutuimarisha.
Hallelujah.
Inawezekana ukaona kama ni suala la jeni, kumbe ni jaribio kuhusu kanisa.
Amen.
Mimi napenda kukutia moyo. Mimi nimemwambia baba Rozi, mimi napenda uendelee kusimama na imani kama ambavyo tumekesha katika maombi, kama ambavyo tumeendelea kumwombea.
Amen. Amen.
Ninaamini yuko Mungu wa kweli ambaye atalisimamia jambo hili.
Amen.
Mungu anasema niiteni nami nitawaitikia.
Amen.
Sasa tumemwita Mungu, tumemlilia kwa ajili mpaka sauti imefikia hapa, si jambo dogo.
Kweli.
Mungu anaona kilio chetu.
Amen.
Baba Rozi, nakutia moyo, Rozi atapona.
Asante sana. Amen.
Tutakesha kwa maombi, tutakesha tukimwomba Mungu katika yote ambayo tunayaona mbele yetu.
Hallelujah. Amen.
Mimi naamini ushindi upo.
Amen.
Hakutafika mahali ambako tumeshindwa, kwa sababu Mungu kwake hakuna kushindwa. Kwa hiyo Baba Rozi, Wewe acha tu tuendelee na huo mchakato.
Sawa.
I believe in Jesus Christ.
I believe in God,
Yes, Almighty God.
Almighty God.
God is going to do
Thank you.
what God can do, no man can do.
No man can do.
Kwa maana hiyo baba, mimi nafikiri ushindi tunaenda kuupata.
Thank you. We will pray every day for Rosie in order that God can make wonderful.
Yes. Yes.
Thank you. Thank you, Pastor.
Thank you.
Thank you. God will do that. It's a given to us. Thank you so much. I appreciate for coming to say prayer for my daughter. Thank you.
Yes, yes. Basi baba, mimi nafikiri ndio muda wenyewe huu wa kupambana.
Amen, Baba.
Let us encounter with this problem.
I hope so.
Mungu atatenda na Mungu atatuokoa.
Amen. Hallelujah.
Yako mambo mengine ya kanisa ambayo tutakuwa tunashirikishana, tutaweza kuangalia jinsi gani ambavyo tutaweza kufaulu na kuweza kushinda.
Sasa mmeniita hapo kwa ajili ya kuniambia mambo yenu ya utopolo hapa.
Hey! Unachekwa hapa.
Utopolo.
Unachekwa hapa Kennedy, na namba yako ninayo. Unasemaje wewe? Unasemaje? Mimi nakwambiaje yule mwendawazimu, yule chizi. Sasa unampendaje chizi wewe? Ukampende wewe?
Sasa kwa nini usipendwe wewe? Kwa nini usipendwe wewe? Kwa nini sijakuona mpaka nampenda yule? Nyie mna wivu na nakwambiaje mtakaa hivyo hivyo, hakuna hata mwanaume mmoja anayekuja kuwataka nyinyi mlivyo hivyo. Niwaambieni hivyo.
Sikiliza wewe Kennedy, nikwambie. Hivi unashindwa kunipenda mimi hapa mtoto mzuri niliotimia na akili zangu timamu nalipenda lile chizi?
Wewe kijuso una nini?
Hey! Unachekwa hapa na namba yako tunayo.
Aucheko hapa. Na namba zako tunazo, upo. Hey, mie kijuso, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwanamke wako unimuona wewe mwenye akili timamu, yule chizi. Tena na kuna watu huko wanapiga piga mateke hadi mitaloni.
Kwanza habari zenu za kwanza kuchunguzana chunguzana hapa mtaani. Mimi kama ni chizi, kama ni mwendawazimu basi ndo nilishampenda na nishawaambia hivyo. Habari za kufuatilia fuatiliana mimi sitaki.
Hata hivyo kakaangu. Hebu angalia kwanza kwa upande wa pili eh. Hebu niangalia hata mimba kidogo nina akili zangu timamu. Hebu nifikirie fikirie babu wewe.
Nikufikirie nini? Wewe utampata yule, utampata yule. Mimi yule ndo nimempenda na yuko vizuri, mimi namuona mzuri tu, hata kama nyinyi mnaona hafai. Mimi namuona mzuri tu.
Sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Sasa yule mwana yule chizi, mwana yule anaokota makopo, hana lolote. Sasa ulimpendaje wakati wazima kwa kibao? Kwani hata mimi nina kasoro gani hapo kiniangalia? Mbona nimetimia? Sina uchizi, sina wendawazimu. Sasa unapendaje vitu vya uchizi wakati sisi tupo hapa wanawake tuko kibao?
Ukiona hivyo nyota una. Yaani mimi yule nimeshampenda na nitazidi kumpenda. Nikwambie nipo. Kama inawauma mtajua wenyewe. Hilo niwaambie tu. Na habari zenu za kuja hapa kuleta kuongea ongea habari zenu za ajabu ajabu mimi sizitaki. Hilo nawaambia.
Sisi haituumi ila tunakuonea huruma wewe, atakusumbua akili yule.
Bwana, yaani ningejua na hizo soda hata nisingewanunulia. Maana nyinyi yaani hata mfai kabisa. Watu gani nyinyi? Muone.
Mbona pole?
Yaani nikwambie, sikiliza nikwambie, huyu Kennedy huyu hana maana. Kwa sababu ninavyojua mimi mtu aliyotimiliwa mwanaume lijali hawezi kupenda chizi. Sasa atapendaje chizi
Ndio.
Bwana nyinyi mnaniharibia siku bwana, hebu tembeeni huko kama vipi?
mwendawazimu?
Mama mnaongea vitu vya ajabu ajabu.
Unaenda kwa kalo.
Mambo gani mnaletea ajabu ajabu haya?
Basi nakwambiaje yule chizi mwendawazimu na wewe tuna wasiwasi tutakupenda tukakupime utakuwa na mapungufu.
Toka potelea mbali, potelea mbali.
Uwezekano umpende mwendawazimu. Wana sisi tuna matatizo gani? Tuna shepu kila kitu.
Na wewe utabaki hivyo hivyo na mwili wako kama simba.
Yule anagongwa na anagongwa na wanaume kibao tangu enzi hizo kabla wewe hujajua na ajao mwendawazimu. Sasa wewe unaposema ndo unampenda, hakuna anachokipenda. Sasa unapenda ukuta.
Nakwambieni mtajua wenyewe afanyeje afanyeje. Mimi ndo nimeshampenda nashaambia hata kama kicha vipi.
Hata mimi zetu timamu.
Na sio bure wewe utakuwa unachanganyikiwa wewe.
Mtajua tu mliojaliwa, hamna lolote.
Sisi wanawake tumetimia, tuna kasoro gani sisi?
Tokeni zenu.
Alafu kwa taarifa yako.
Wewe mwili mkubwa shepu ya simba, toka hapa.
Utajua wewe na mwanamke wako anakugongea mitaruni.
Mtajua potelea mbali.
Mimi ndo ninakwambia.
Na nimeshakwambia kuanzia leo ukiniona nipite kama upepo.
Na mimi vile vile, wewe mwanaume kwani umetimia wewe ndio ungempenda mwendawazimu?
Wewe tokeni.